Maelezo machache.
Baada ya kuzungumza mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mfugale, sasa ni nafasi wananchi wakiwa wanafuatilia shughuli hii. Nagase huyo ni mwakilishi mkuu wa JICA Tanzania, shirika la maendeleo la kimataifa la Japani.
Your Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Professor Makame Manya Mbarawa, Minister of Works, Transport and Communications, Mr. Augustine Mahiga, Minister of Foreign Affairs, Mr. Paul Makonda, Regional Commissioner for Dar es Salaam, Engineer Joseph Nyamhanga, Permanent Secretary, Ministry of Works, Transport and Communications, Engineer Patrick Mfugale, Chief Executive of TANROADS, Your Excellency Mr. Masaru Yoshida, Japanese Ambassador to Tanzania, Mr. Yuji Morimoto, Executive Vice President, Oriental Consultants Global, Mr. Tetsuro Murakami, Managing Executive Officer, Sumitomo Mitsui Construction Company Limited. Representatives from related ministries and agencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. Habari za asubuhi. Ni heshima kubwa kwangu kupata nafasi hii muhimu ya kusema machache katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa ujenzi wa mradi wa barabara ya juu katika eneo la Tazara. Nimekuwa nasubiri kwa shauku kubwa pamoja na Watanzania wengine fursa ya uzinduzi huu tangu mwezi Januari mwaka 2014, 2014. Tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Traffic congestion in Dar es Salaam is recognized as a severe problem in Tanzania. And according to estimates, statistics of the National Bureau of Statistics, a total of 411 billion Tanzanian shillings was lost in the year 2013 alone due to this congestion. The government of Japan, through JICA, has more than a 35-year history of supporting the improvement of transport infrastructure in Dar es Salaam, starting from the construction of Selander Bridge in 1980. For instance, in 2008, JICA produced the Dar es Salaam Urban Transport Master Plan, which now needs updating. After that plan has been formulated, we have seen a lot of efforts taken by the government, such as the introduction of this flyover, BRT, major road widening projects, etc., etc. However, because of the rapid population growth and motor vehicles in recent years, thanks to the fairly rapid economic growth, traffic congestion is still a daily headache for business persons and residents in Dar es Salaam. In this regard, it is my pleasure to announce that JICA will provide the necessary assistance to update the said master plan. By updating the master plan, we would like to restudy traffic demands and come up with a viable solution which will take into account the vision of the city in the longer term and which will propose short-term pragmatic measures as well. Now coming to this Tazara intersection project, this is expected to be completed in October of 2018. And I would like to emphasize the two values of this flyover. First, this is a key for easing the traffic congestion in Dar es Salaam. Second, this is the first flyover in Tanzania. Nina imani kuwa barabara hii itakuwa ni ishara tosha ya kumbukumbu ya ushirikiano na urafiki wa muda mrefu kati ya Tanzania na Japani. Aidha, Barabara hii itachangia katika kuboresha maisha ya wananchi wa Dar es Salaam na pia katika ukuaji wa uchumi, sio tu uchumi wa Tanzania bali pia ule wa nchi jirani ambazo hazina bandari. Now, being the key to easing traffic congestion in Dar es Salaam, which is the gateway city to the Central Corridor and the Dar es Salaam Corridor, the importance of the Tazara flyover will be enhanced even further in the context of the 6th Tokyo International Conference on African Development, which will be held August this year in Nairobi, Kenya. Now, before I end my remarks, allow me to briefly introduce the consultants and the contractors. The consultants, Oriental Consultants Global, is a very prominent consultant with worldwide experience of infrastructure projects. I have partnered with them in many Asian countries, including Vietnam, ever since I have started my career in official development assistance. The contractor, Sumitomo Mitsui Construction Corporation Limited, they are also a very prominent company excelling in many landmark transport infrastructure projects in Asia, implemented under the financing of ODA yen loans by JICA ourselves. I have partnered with them in Vietnam in my former assignment and have seen their projects implemented with speed, beauty, and with the safety considerations as can be seen in Japan. With a strong commitment of TANROADS, the Ministry of Works, Transport and Communication, and all related ministries and agencies, I'm sure the contractors, SMCC, in close collaboration with the consultants, OCG, will perform the works with speed, beauty, and safety at excellent standards. And JICA remains committed to supporting all stakeholders who are present at this ceremony today. Hapa kazi tu. Thank you very much for your kind attention. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi na vigelegele kwa JICA Chief Representative kwa hotuba fupi nzuri ambayo iko ameeleza kwa Kiswahili na Kiingereza. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako naomba yale maeneo ambayo Mwakilishi mkuu wa JICA aliyekuwa anasema kwa Kiingereza kwa faida ya Watanzania niyaeleze kwa Kiswahili. Amezungumzia tu msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ni tatizo ambalo linatambulika nchini kote, na kulingana na makadirio ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, jumla ya shilingi bilioni 411 na 55 zinapotea kila mwaka kutokana na msongamano huo. Aliendelea kusema kwamba mwaka 2008 JICA iliandaa mpango kabambe wa usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam, mpango ambao kwa sasa unahitaji uishwaji. Kutokana na hadha hii, anayo furaha kutangaza kwamba JICA itatoa msaada utakaohitajika kuisha mpango kabambe wa usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Aliendelea kueleza kwamba kazi ya ujenzi wa mradi wa Tazara unatarajia kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2018, na angependa kusisitiza vitu viwili. Moja, barabara hii itakuwa ni ufunguo wa kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, na pili, barabara hii ni ya kwanza nchini Tanzania. Alisisitiza kwamba barabara hii ya juu ni nyenzo muhimu katika kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, ambao ni mji muhimu unaounganisha nchi ambazo hazina bahari. Umuhimu wake utaimarishwa zaidi katika mkutano wa sita wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Agosti jijini Nairobi, Kenya. Alimalizia kwa kusema kwamba kwa uwajibikaji wa hali ya juu wa TANROADS, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano pamoja na wizara zote na mashirika yanayohusika, ana uhakika kwamba Sumitomo Mitsui Construction Company Limited kwa kushirikiana na mshauri mwelekezi Oriental Consultant Global wanao uwezo katika miradi ya usafirishaji duniani kote. Watatekeleza mradi huu kwa haraka, ufanisi na usalama wa hali ya juu. Alimalizia kwa kusema JAICA itaendelea kutoa ushirikiano kwa wadau wote ambao wamehudhuria sherehe hii ya leo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima,